Waathiriwa wa kipindupindu katika hospitali ya rufaa ya Mandera wakipata matibabu. Kwa muda wa zaidi ya wiki moja sasa, watu 10 wamethibitishwa kufariki huku wengine zaidi ya 500 wakihudumiwa katika hospitali hii ambayo inasemekana kuwa na upungufu wa wahudumu wa afya. Watu watatu walifariki jana usiku kutokana na kipindupindu huku wahudumu wa afya wakijitahidi kuhakikisha kwamba ugonjwa huo umethibitiwa. Haya yanajiri huku watu wengine watano wakithibitishwa kufariki katika kaunti ya Tana River na wengine watatu wakilazwa kwenye hospitali ya Garsen baada ya kuambukizwa ugonjwa huo. Matukio haya yanaashiria hatari iliyopo, kwani visa kama hivi vimeshuhudiwa katika kaunti 10 kote nchini. Katika mitaa ya Kihoto na Karagita mjini Naivasha, wenyeji wanahofia kuathirika na kipindupindu kwani maji ya mvua yamefurika katika vyoo, hali ambayo wanasema inawaweka katika hatari ya ugonjwa huo. Mapema mwaka huu zaidi ya watu 50 waliathirika na ugonjwa huo na wakalazwa kwenye hospitali ya Naivasha.
Wakati haya maji yote inateremuka, inakuja inakuwa stagnant hapa, yani hakuna pahali inaenda. Kwanza ubu watasaana, kile kitatokana na ubu ni malaria. Ya pili, maji ikijaa kwa hii plot inaingia kwa choo, inachangana, inakuwa pamoja na choo. Ni nini itatoka pale? Ni kolera ama ugonjwa ingine mbaya.
Katika kaunti ya Siaya watu 558 waliathirika na ugonjwa wa kipindupindu kati ya mwezi wa Februari na Aprili, huku watu 15 wakifariki. Katika kaunti ya Busia zaidi ya visa 15 viliripotiwa huku watu 4 wakipoteza maisha, na katika kaunti ya Wajir watu 4 walifariki. Kwa sasa serikali imeweka mikakati ya kupambana na visa vinavyojiri.